Kwa simu toka London, leo ningependa kuzungumzia kuhusu swala la uwekaji kumbukumbu kwa kuchukua mfano wa gazeti maarufu la London ambalo linatolewa kila siku mara mbili, linaitwa Evening Standard. Evening Standard limetoka toka zamani, miaka mingi kidogo. Sasa toleo la tarehe 21 ambayo ilikuwa Ijumaa, ukiangalia mbele hapa ilikuwa inazungumzia kuhusu matatizo ya kutumia dawa kali kwa uhalifu, alafu pia kuna habari nyingine. Lakini nyuma ukigeuza ilikuwa walichukua gazeti la zamani miaka 77 iliyopita, mwaka 40, kuzungumzia toleo lile la miaka ile iliyopita. Na hili ni moja ya mambo ambayo napenda sana kuhusu wazungu, wanapenda sana kuweka kumbukumbu ya vitu. Hii ni muhimu kwa watu kujifunza mambo ya zamani na inatoa mafunzo makubwa. Na kwa nini napenda kuzungumzia swala hili? Napenda kuzungumzia swala hili kujikosoa sisi watu weusi. Tunakuwa hatuhifadhi vitu na mara nyingi tunakuwa tunafanya vitu kwa kulipua. Kwa nini nazungumzia vile? Sababu kama mbili, tatu, nne hivi. Ya kwanza kabisa ni kwamba wao wenzetu wanafanya kazi, wanapenda kufanya kazi na wanathamini kitu wanachofanya. Sisi huwa tunapenda kulipua. Tunapenda kulipua mambo na kuonekana. Chukua mfano tunavyofanya vitu vyetu siku hizi, tunaigaiga. Kwa mfano ukitazama, hatujali sana lugha. Kwa mfano katika magazeti unaona kuna kifo cha Mwakyembe, mkewe alifariki wiki iliyopita, tumpe pole. Na kichwa cha habari kinasema amezikwa yule mama, amezikwa marehemu, amezikwa Kiera badala ya Kiela. Haya makosa ya kutojali maneno ni mfano mdogo, lakini mfano unaonyesha kwamba mara nyingi watu hawaangalii vitu wanavyofanya. Alafu mfano wa pili ni kuhusiana na ukienda katika mikutano ya watu weusi, mara nyingi tunapenda sana kuongea na kuonekana. Na mwenzetu akisema sisi tunakuwa tunamkosoa badala ya kumsifia. Tunakupenda sana kuonekana na kwamba mwenzako akisema unapenda kumweka chini badala ya kumjenga. Hatujengani kwa vile tuangalie ile kazi au umuhimu wa kitu kilichofanywa. Kwa nini nimesema vile? Chukua sasa hivi kuna wimbi limekuja kumkosoa sana Rais Magufuli. Najua utasema wewe Freddy Macha unaishi nchi za nje, nyinyi mnaishi nje hamjui habari ya ndani. Lakini nje pia kuna matatizo ya kisiasa, sio kwamba ni matatizo kila nchi yapo ya viongozi kukosolewa. Isipokuwa hapa tunaangalia kwa nini Magufuli amekuwa vile. Toka ameingia amejaribu kubadilisha hali. Kwa mfano kunapoteza hela nyingi sana za nchi kuchezea katika sherehe. Kuna mambo makubwa amefanya ambayo yamebadilisha mpaka nchi nyingine za Kiafrika. Waafrika wengi kuzungumza nao nchi za nje wanatamani viongozi wangu kwa wanafanya vile. Kuzungumza na wananchi wanatoka Zimbabwe, Nigeria, kila mahali wanasema tunatamani sana tungekuwa tuna rais kama yule ili abadilishe mambo yalivyo hapa. Lakini sisi tutakuwa tunakosoa, tunatoa makosa badala ya kuangalia umuhimu wa kile anachokifanya. Kwa kitu gani anafanya na kwa nini anafanya vile. Kwa hiyo tunakuwa hatuangalii umuhimu na umaana wa vitu. Sasa wao wazungu mara nyingi wana hiyo, wanachuja sana hisia na wanapenda kuonyesha kwa nini nafanya kile kitu. Sasa hiyo ni tabia inafanya kazi zinakuwa za ufanisi zaidi. Sasa tukirudi katika kumbukumbu, ili gazeti la Evening Standard wametoa, ukitizama ilitolewa, unaweza kujifunza mambo mengi. Tangazo la biashara hapa juu lilikuwa linaangalia kuhusu kakao. Hiyo ni miaka 77 iliyopita. Kakao ni kinywaji kama kahawa na ilikuwa anatangaza juu kule. Alafu kuna habari ya mamake Malkia anaitwa Elizabeth, Malkia sasa mama yake alikuwa anaitwa Elizabeth, naye anatembelea askari wale katika vita vya Dunkirk, ambayo ndio toleo linazungumzia na vita vya Dunkirk, katika vita hivyo yani. Anatembelea wauguzi katika Msalaba Mwekundu. Ndani kuna mazungumzo na hapo hapo kuna mazungumzo ya wabunge na mikutano ya siasa na viongozi na nini. Lakini hiyo ni kawaida katika magazeti. Hata hapa kuna mseto wa wabunge pia, utakuwa neno kuna viongozi wa bunge. Sasa ukija ndani unaweza kujua hapa kwa nini mambo yalikuwaje. Kuna askari anatumia kofia au kichwa cha mwenzie kuandika barua ya Telegram. Telegram ilikuwa ni barua ya haraka, zilikuwa zinatumia miaka hiyo. Na Tanzania pia zilikuwa zinatumika miaka 70, nakumbuka tulikuwa tunatuma sisi barua za haraka, inafika siku hiyo au kesho yake, inaitwa Telegram. Siku hizi tunatumia barua pepe, inafika dakika 10 baada ya dakika 5. Saa nyingine hapo hapo dakika 2 kama ukiwa na simu ya haraka. Na hapa huyu anatumia simu kuzungumza na ndugu zake nyumbani, askari. Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba hali ilikuwaje miaka 77 iliyopita. Matangazo ya biashara, wanawake wanatangaza sana vitu vingi. Tazama mwanamke anatangaza sabuni, mwingine hapa Sabuni inaitwa Palmolive ambayo ilikuja kuwa maarufu sana nyumbani. Nakumbuka mimi nikiwa mdogo ilikuwa ni mseto wa zaituni na mnazi. Na mwanamke mrembo pale, uzuri, anatangaza sabuni. Afu wanawake pia wana, huyu ni muuguzi, kuna askari walioumia vitani wanacheza karata. Kwa unaweza ukajua kwamba mambo yalikuwaje. Wauguzi walikuwa muhimu sana katika hivyo vita. Na tangazo la biashara, wanatangaza kuhusiana na wanawake kujiunge katika kazi ya uuguzi kwenda vitani. Haya, ukirudi ndani, ukienda mbele zaidi, kuna mwanamke hapa anatangaza vitu vya ndani hapa, usafishaji. Alafu tangazo lingine la biashara linahusiana na gurudumu la Dunlop. Dunlop Tanzania ilikuwa inatumika pia miaka 60. Nakumbuka mzee wangu alikuwa anaendesha gari, magurudumu yale ya Dunlop. Tangazo la biashara. Kuna sinema ya Gone with the Wind, ilikuwa sinema kubwa sana miaka 70, miaka 80 na 40 ile. Wakati huo ilikuwa ni sinema kubwa na kitabu chake ni kirefu, ni sinema ndefu sana, bado inaonyeshwa siku hizi ukitaka kuitizama katika, unaweza kuinunua katika DVD. Inapatikana Gone with the Wind, ni sinema nzuri sana, inahusiana na historia ya Marekani kule, ni nzuri sana. Alafu ukija hapa kuna mpira West Ham katika ligi ya taifa. West Ham wakati ilikuwa maarufu, na ukiangalia West Ham mchezaji wake mkubwa sana aliyekuja kuwa maarufu za baadaye au mashuhuri ni nahodha wa timu ya Uingereza iliyokuja kuchukua kombe la dunia la mwaka 66, anaitwa Bobby Moore. Bobby Moore alikuwa anachezea West Ham na wakati huo ilikuwa ni timu kubwa, na ukirudi nyuma katika hiyo miaka 77 iliyopita ilikuwa ni timu kubwa. Siku hizi West Ham si lolote chochote. Siku hizi tunajua Manchester, Arsenal na Chelsea na Man City na Arsenal. Lakini West Ham imekuwa kidogo ni timu za katikati huko. Haifanyi vizuri kama zamani miaka 77. Kwa unaweza ukajua historia ya nchi ya mambo yalivyokuwa. Hapo kuna picha ya mrembo tena. Kainama, mapaja, miguu, kofia ile. Afu kija hapa kuna habari za, hii ni London Diary, inazungumzia kumbukumbu za siku, na wanazungumzia kuhusu, wanasema kuhusu Afrika inatajwa. Afrika ilizungumziwaje? Kuna huyu mtu mashuhuri anaitwa Reneville ambaye anapita sehemu mbalimbali kutembelea Afrika. Anasema Afrika ni katika hali ngumu sana ya Kiafrika, yenye hali ngumu za hali ya utata, hali rafu. Rafu ni hali ngumu, hali ambayo si rahisi kuipita. Afrika ndio ilivyokuwa inaonekana wakati wanatembelea na kutibu watoto wa Kiarabu walikuwa wagonjwa katika sehemu inaitwa Biskra. Na hapa kuna picha yake huyo mama. Si kama alikuwa ni muuguzi au mtu gani, lakini unaweza kujua kwamba walikuwa wanaionaje Afrika, wanaonaje nchi za Kiarabu, kwamba ni sehemu ngumu sana kupita. Kidogo kidogo unaweza kupata habari kwamba zilikuwaje. Picha ya askari, maana inahusiana na mambo ya vita. Unaweza ukapata picha ya hali ilivyokuwa, walivyokuwa wanatazama tamthilia pia wakati huo. Kuna hizi wanatangaza matangazo ya biashara. Tamthilia ilikuwa kitu kikubwa sana, maana sinema ilikuwa sio sana, lakini tamthilia toka zamani Waingereza wanapenda. Kwa kifupi unaweza ukajua haraka haraka, na hii toleo ni kwa ajili ya hivi vita. Kuna sinema imetoka inahusiana na Dunkirk. Pia wanaangalia historia kwa kutengeneza sinema. Sisi watengenezaji sinema yetu tunahitaji sana kuangalia sinema zetu. Tunaangalia matukio ya kihistoria. Unaweza kutumia vitu vya maji maji kama alivyoandika mchezo wa kuigiza Bwana Ibrahim Hussein, au tunaangalia matukio muhimu katika nchi, kwa mfano magharika yaliyotokea, kama kuna walionyongwa wale, kwa mfano alinyongwa Mangimeli wa Chaga, au alivyopigana Mkwawa kutetea nani Wahehe. Unaweza kuangalia tukio kwa mfano daraja lililovunjika zamani, au mafuriko makubwa ya maji, au boti zilizopinduka kutoka bara kwenda visiwani. Tukatengeneza sinema, au viongozi wakubwa wakubwa kama Nyerere, na tunatengeneza sinema pia. Kwa wenzetu wanapenda sana kuhifadhi vitu vya zamani. Je, sisi magazeti yetu yanahifadhi? Na kwa nini hatuweki kumbukumbu? Kwa nini watu weusi tunakuwa vile? Tujifunze kwa wenzetu. Basi ndio hiyo nilikuwa nataka kuongezea kifupi tu kwa ni ndefu kusema kweli, dakika 10. Vipindi vyangu sio virefu namna hii, lakini hili ni swala kubwa sana la kuweka kumbukumbu. Basi asanteni.